Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele.
Stars moja fainali za michuano hiyo mara baada ya kuwafunga matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC
Asante.
Ndio.
mabao 4-1. Ni mabao 4 kwa moja.
Kwa moya. Mabao 4-1.
Alafu sasa hayo mabao yakitoka kwa mchezaji mmoja. Hayo manne France akiyapiga mwenyewe kambani.
Na yes. Tutakuja kuangalia leo, lakini kumbuka kwamba unajua wakati tunakuja hapa tunaondoka hapa mara ya mwisho katika Sports Arena ilikuwa ni Yanga wanaelekea kucheza mechi yao na Singida Big Stars, si ndio eh?
Sure.
Wakang'olewa. Kwa hiyo Singida walitinga hatua ya nusu fainali baada ya kuwang'oa Young Africans.
Na ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Yes.
Ya, kwa hiyo Singida wamekuwa hivyo, na hili ulikuwa ni msumari wa nne kwa watoto wa nyumbani Singida Big Stars, na mabao yote manne yakiwekwa kambani na mchezaji mmoja. Huu ni Mkongomani, ni mchezaji ambaye unamsikia hapo Gharib Mzinga anakuambia ilikuwa pengine akitarajiwa kwenda upande wa pili au upande mwingine kule, lakini Kazadi ni kijana wa Singida Big Stars na amewabeba sana. Bao lake anafikisha mabao matano, si ndio eh? Katika michuano hii. Hebu tuende kwanza, tuanze tuwasikilize makocha wa pande zote mbili. Tuanze na kocha wa Singida Big Stars Hans van der Pluijm.
First of all, I think I have to give credit to the boys. Look, when you have players who really want to work their hearts out and who are aggressiveness showing in closing down, in pressing, then the opponent will make mistakes. And we have taken advantage of that. And I think now we have a striker who takes the chances we get almost every week in matches. And now we have a striker who scored, I think, 3-4 times. Doesn't make any difference because when you are playing in the final, you want to win and you have to go all out again. I think we have also played against a good team. Azam is a good team, but when you press, I say it again, when you have that quality that the players want to go very deep, and that is what they did this evening. This, again, all the credit to the team.
Ulikuwa mchezo mzuri, competitive. Congratulations to Singida Big Stars, nadhani wamedeserve kushinda mechi na huo ndio kweli. Sisi leo hatukushow up, tumeconcede magoli kirahisi sana, lakini ndio kweli, kwa tunawapongeza hao. Wameweza kutufunga kwa leo, sio walikuwa tuko sawa na tunachukua matokeo kama yalivyo. Of course tunataka tu refresh timu, tuongeze nguvu kwa sababu tulienda nyuma goli mapema tukaweza kurudisha, nadhani tukarudi kipindi cha pili lack concentration au wakaweza kucapitalize kwenye hizo situation. Ndio mpira ulivyo, hakuna jinsi ya kufanya, tunaenda tunapambana. Hili tatizo linajirudia rudia, kwa hiyo lazima tuangalie sisi wenyewe walimu, saa nyingine tumekosea sehemu kuwaelekeza wachezaji, kwa hiyo tunachukua full responsibility. Maki inaanza na sisi na malizika na sisi. Kwa hiyo sisi ndio siku zote tutachukua lawama. Kwa hiyo sisi tutalinda wachezaji wetu, tutajiandaa tuweze kupambana tena. Tangia tuchukue timu, nadhani kuna development imetokea, lakini tunapoteza kidogo consistency, kwa hiyo ndio inatucost. Saa nyingine labda ni immaturity ya wachezaji wetu, lazima tuelewe kwamba Azam ni timu kubwa, ina pressure kubwa, kwa hiyo ukipata nafasi ya kuvaa jezi uweze kupambana. Hiyo ndio hali ya, ndio kweli, ndio hiyo tunajaribu kuambiana kila siku, ndio hicho tutaendelea kuwaambia. Of course nasikia uchungu sana kwa washabiki kwa sababu wanatusupport sana na wao ndio wanatufanyisha sisi tuonekane wababe mtaani. Kwa hiyo tuko very disappointed, lakini hatuwezi kwa kila siku juu. Leo tumeani tunahitaji support yao, tunaendelea kwenda mbele.
Kocha Kalmangonga Ongala, kocha wa Azam FC. Lakini awali ulimsikiliza kocha wa Singida Big Stars Hans van der Pluijm. Ukimsikiliza Kale Ongala, moja kati ya sababu kubwa ambayo ameitaja ya wao kupoteza ni lack of concentration. Na ni kweli?
Yeah, kulikuwa kuna hayo mazingira ya kuonekana kuna umakini sehemu fulani unakosekana, kuna baadhi ya makosa ambayo yanakosekana kwenye kikosi cha Azam, lakini upande wa pili pia kulikuwa kunaonekana kuna ubora wa wachezaji wa Singida na kufuatilia hadi nukta ya mwisho baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye upande wa Azam FC. Mfano, angalia goli la kwanza, jinsi ambavyo Kazadi alikuwa ana muendelezo wa kufuatilia mpira ambao ulishapotea sekunde chache sana kwenye himaya yao. Kwanza alienda kuweka pressure kwa Edward Charles Manyama.
Manyama akamrudishia goalkeeper wake Hamduni, na bado Kazadi akaenda kuweka pressure kwenye mpira ambao umerudishwa kwa goalkeeper. Mistake ambayo ameifanya goalkeeper wa Azam, Kazadi akanufaika nayo. Lakini angalia, nafikiri goli la tatu pia pressing ambayo walikuwa wanaifanya Singida, alikuwa ni Ndemla yule alivyoenda kuweka pressure kwenye mpira, na Kazadi concentration yake ilikuwa pale, alikuwa anajua inawezekana Ndemla akaupata ule mpira, na akiupata Ndemla yeye awe kwenye eneo sahihi, na akawa kweli kwenye eneo sahihi. Goalkeeper Azam alikuwa ametoka hivi fulani golini, na Kazadi akaweza kuitumia hiyo ya faida na akafunga goli. Lakini angalia goli lingine, nafikiri ni goli la nne, mpira mrefu, masenta back wawili wa Azam FC wameshindwa kudeal nao, ukadondoka kwa Kazadi ambaye alikuwa mmoja dhidi ya wawili, na akaweza kulitumia kosa hilo kwenye mazingira magumu akafunga. Kwa hiyo ni kweli kunaonekana kuna baadhi ya makosa yalikuwa yanafanywa na wachezaji wa Azam FC, lakini pia upande wa pili kulikuwa kuna ubora wa wachezaji wa Singida kwenye kutumia hayo makosa na wao kuweza kunufaika.
Tuangalie umezungumzia baadhi ya magoli ambayo tupo vizuri. Tupo gado.
Bado tupo.
Tupo gado. Tupo gado. Nataka kunishtua hapa kidogo, tuvute shati. Ukiangalia kuna wako ambao baadhi ya watu walikuwa na wameona kabisa kwamba Azam ndio wanacheza, lakini kule golini kule Ahmada sasa amewekwa pembeni. Ametupa ubwa mdogo mwingine anaitwa nani?
Foba.
Foba. Kiwango chake umekionaje? Na kina tafsiri na kutupa jibu ni sahihi Azam walichokifanya jana kututangazia usajili wa goalkeeper mpya?
Nafikiri kwa asilimia kubwa sana Foba atakuwa judged na mechi ya jana. Yaani unaweza ukafanya vizuri ukawa una kipaji. Kipaji of course anacho. Mimi bwana mdogo namjua. Kipaji anacho. Lakini kwa nafasi ya golikipa mara nyingi golikipa ukifanya kosa 9.5 chini ya 10 mpira uko wavuni. Yaani nafasi ambayo ya upweke kweli kweli golini. Beki anaweza akafanya kosa alafu golikipa akakupa dhamana akafanya save. Mpira ujengea wavuni, kila mtu kasahau lile kosa. Lakini kwa golikipa ni kitendo cha kufanya aya kosa, yani mpira unaweza kukuta wavuni. Afu kila mtu anakumbuka kwa sababu si goli limeshafungwa, litakumbukwa tu ni goli. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nafasi ambayo ni ya upweke sana uwanjani. Ukifanya kosa yani unaona karibia uwanja mzima wanakuangalia wewe. Kwa hiyo nafikiri Azam ameingia sokoni sio kwa sababu ya Foba, ameingia sokoni kwa sababu alichokiona kwa Ahmada, na anaamini kwamba wameangusha alama nyingi sana kwa sababu ya makosa ya golini. Kwa wanahitaji mtu ambaye unategemea kwamba atakuwa anafanya maamuzi sahihi pale ambapo anatakiwa afanye maamuzi sahihi. Na nafikiri mara ya mwisho Azam, nafikiri labda Razak Abarola, nafikiri angalau ndio alikuwa golikipa anasema yes.
Though alikuwa na mistake zake za hapa na pale.
Yes, alikuwa na mistake zake za hapa na pale, lakini ni golikipa ambaye ulikuwa unajua kabisa unaenda kwenye mechi kama kichwa chake kiko sahihi, basi wapinzani inabidi wawe wanafanya vitu special kweli kweli kumfunga. Lakini tofauti wa mwangalia Ahmada, jinsi profile yake ni kubwa kweli kweli, kucheza AFCON, le championnat, ligi ya Ufaransa, umbile lake jinsi lilivyo, ulikuwa unaona kama Azam wanaenda kutibu lile tatizo, lakini imekuwa ngumu. Na kiukweli barani Afrika kupata golikipa wa daraja la juu sio masiara, ni kazi ngumu kweli kweli. Kwa hiyo unahitaji ufanye homework ambayo ni nzuri kweli kweli kupata golikipa. Hopefully kwa Azam, Abdullahi atakuwa golikipa ambaye labda wanaona yes, anaweza labda akawapeleka pale ambapo anahitaji, lakini kosa ni lazima liadhibiwe ili lionekane kosa, kwa sababu kama Kazadi asingeweka pressure kwenye mpira kwa Foba, Foba angekuwa tayari anarudisha mpira kwenye maya yake vizuri tu anacheza. Kwa kosa lile lilitakiwa kwanza liadhibiwe ili lionekane kwamba ni kosa kubwa, kwa sababu ilikuwa ni a simple pass kwa Foba kwenda kwa Bruce Kangwa, lakini alikuwa anataka kurudi tena ndani, na nafikiri hapo ndo adhabu ilipotokea. Na sio yeye tu, yani nafikiri Azam kulikuwa Inawezekana ingekuwa 5 au 6 pengine, kwa sababu kulikuwa na mistakes nyingi sana. Muda mwingine sehemu ambazo mara nyingi zinakuwa za upweke katika mchezo wa mpira wa miguu ni golikipa na kocha. Yaani najaribu kuvaa viatu vya Kally Ongala, kirahisi angeweza kubadilisha timu nzima, labda pengine kasoro Sopo. Yaani kirahisi mno angesema ngoja nibadilishe hii timu nzima, kwa sababu walikuwa kuperform katika level ambayo labda alikuwa anafikiri wangeweza kuperform level hiyo, na hatuwezi kutoa credit kwa Singida. Nafikiri hawakuwa, tulikuwa namsikia hapa Hansi alikuwa anasema vijana wake anawapongeza kwa kuweka pressure sana kwenye mpira, hawakuacha Azam wawe free sana, lakini kuweka pressure kwenye mpira sio unaweka tu kama kuku aliyekatwa kichwa. Bu, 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 bu. Ni lazima ujue when, how na why, sehemu gani, kwa nini na kivipi. Singida walikuwa wanachagua sehemu zao za kuweka pressure. Walikuwa tu hawaendi tu moja kwa moja kila wakati waende kwa Amoa labda na Chazedu hadi kule. Muda mwingine walikuwa wanawasubiri Azam wafike katikati ya uwanja na pale pale bang ndio wanafika wanaenda kuiba mpira. Ndio maana hata goli nafikiri la tatu sijui lilitokea kwa staili hiyo hiyo.
La tatu ya.
Kwa credit pia kwa wachezaji. Yes, Azam wamefanya makosa, lakini ili lionekane kosa ni lazima adhabu ipatikane. Kwa hiyo nawapa credit kubwa sana Singida. Nafikiri walishow hapo uwanjani. Huwa muda mwingine tunakaa hapa tunaongea kuhusu mbinu au unajua 4 2 3 1 bla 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 bla. No, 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 no. Katika mchezo wa mpira wa miguu cha kwanza ni kutana hapo uwanjani. Hakikisha unaenda kufanya vitu vya msingi kwa usahihi. Vitu vya msingi kwa usahihi, cha kwanza kimbia zaidi uwanjani. Weka pressure kwenye mpira. Wania mipira 50-50. Ule mpira wa pili unaoanguka. Hivyo ni vitu ambavyo hakuna kocha yoyote duniani atakuchukua afu atakufundisha kukimbia. Ni wewe mwenyewe matamanio yako, nataka nikimbie kilomita nyingi kuliko mpinzani. Kuweka pressure kwenye mpira, kwa nini unamwacha mtu free? Hakuna kocha anayekufundisha, ni wewe. No, yule mchezaji ana mpira, siwezi kumwacha free, lazima niweke. Kugombania ile mipira physically, mtu mwingine ule mpira sio wa kwangu. Mko huku 11 huku 11, ukisema sio wa kwako wenzako atacheza. Kwa lazima ufanye hivyo, ni vitu vya msingi. Ukishafanya hivyo ndio tutaanza kuongea kuhusu mbinu. Kwa Singida walifanya vitu vya msingi kwa usahihi, kitu ambacho Azam hawakufanya.
Na tukijaribu kuwatazama Singida tangu wameanza michuano hii ni timu ambayo ulikuwa unaiona kabisa kwamba ina matamanio ya kufika mahala, na ni kweli ukijaribu kulitazama hilo wamefanikiwa. Tukirudi kwa upande wa Azam, Nasser Alfan pamoja pia na Anwar Binde hapa, rais wa takwimu, amepangwa jana. Zuberi amewekwa kando, golikipa aliyepita kutokana na mistake ambayo alikuwa akifanya mara kwa mara. Pengine hizi lawama zote zinafaa kumshushia golikipa namba 2 ambaye alikuwa tu pembeni kwa muda wote anatazama kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na mwisho wa siku huyo amewekwa pembeni na yeye ndo anakuja kuingia labda kuokoa jahazi, au labda Azam wangeendelea na yule aliyekuwepo kwa ajili ya kumalizana na hii michuano. Ukija huku unapanga upya kama ambavyo tumeona jana wamefanya usajili mpya.
Ukisema umshushie lawama zote kipa, utakuwa unakosea. Yaani mpira unafikaje kwa kipa kutoka huko kote ulikotoka? Sawa. Sawa, kuna mistakes ambazo zimefanyika kipa amesababisha nani, lakini pia kuna mistakes ambazo zimefanyika na wachezaji wote kwa ujumla, sababu mpira unaanzia kwa golikipa wa timu pinzani mpaka kwenye eneo lenu la ulinzi na watu wanafunga magoli. Kwa hiyo kwenye eneo la goalkeeping kweli kwa Azam no doubt kuna matatizo, lakini pia timu yenyewe jinsi ilivyocheza si ile Azam ambayo tumekuwa tukisifia kwa Mkapa, si Azam ambayo ilikuwa inacheza kwenye uwanja wake na away mechi 8 mfululizo inashinda, si vile ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hiyo walikuwa wako down, wamefanya makosa mengi, na timu pinzani ambayo ni Singida Big Stars ina quality, hicho cha kwanza. Yaani mbali na vitu vingine vyote, ina wachezaji ambao wanaweza wakafanya maamuzi wenyewe, na ongezeko la huyu mchezaji ambaye amekuja na kuanza kukiwasha mapundu nani, kwa sababu pia tatizo lingine la Singida Big Stars ilikuwa ni kufunga magoli mengi. Wanaweza kufunga goli moja mbili, mechi imeishia hapo, kwa sababu wanaweza kulinda vizuri. Lakini ukipata mchezaji ambaye akakugarantii goli mbili peke yake au tatu, angalia mechi tatu goli tano, huyo maana yake anajua anachokifanya uwanjani, ni striker, na striker hata akae vipi hawezi kusahau kufunga goli. Nafasi akipata, angalia goli lile ambalo wameweka pressure, ameuchopo tu mpira, ile inakuonyesha ni quality gani ambayo anayo mguuni kwake. Kwa hiyo huwezi kumlaumu kipa peke yake, ni mistake ya timu nzima na ndio imewafikisha hapo.
Timu nzima.
Lakini hata hivyo kosa la golikipa nafikiri ni katika magoli 4, goli moja tu.
Goli moja tu, haya matatu
Yeah.
Ni goli moja tu.
yote. Na hilo goli moja basi, okay, let's say Sopo amesawazisha.
Ni goli moja tu.
Ingekuwa moja moja.
Goli moja. Goli la ngapi?
Goli la kwanza tu, kwa sababu ile goli la tatu golikipa alitokea, lakini kwa hali ya kawaida
Goli la kwanza. Goli la tatu hata watu kama kina Fabian Barthez walikuwa wanafunga sana magoli hayo.
Yes, yani sikuona shida ya position ya Foba katika goli la tatu, ni position sahihi.
Kina Thibaut Courtois.
Ninachoweza kusema ni kwamba Kazadi well done, sababu nikafikiria haraka sana kwamba golikipa yuko out of line, ngoja ni uchip ule mpira, na ni technique ngumu kwa sababu unaweza ukapiga au jenda sana, golikipa yuko pale pale kaudaka, ama unaweza ukapiga ukapaa zaidi. Na goli sijui la nne ni mabeki wenyewe, na finishing ya Kazadi ni nzuri sana kwa sababu movement ya miguu ya Foba ilikuwa ni kama ana retreat, sasa anarudi golini.
Mabeki ya.
Kwa kama una retreat unarudi golini, yani miguu hivi inavyorudi nyuma, ukipiga chini ni ngumu sana kwa golikipa kudive haraka sana kwenda kucheza. Nafikiri labda goli la pili maybe ile cross labda alijaji vibaya kwenda kucheza na labda naweza kusema vile judgment yake kidogo, lakini pia sio sana kwa sababu ule mpira unavyodondoka ndani ya sita Kazadi anakuwaje free.
Na nafikiri of course kuna mistake ambayo ameifanya, lakini kwa kijana kama yeye ni makosa ambayo yanaenda kumjenga, haswa akiwa anatokea kwenye mechi za kimashindano kama hivi. Na mwanzoni mwa season nafikiri alikuwa si goalkeeper namba 2. Ahmad alikuwa anategemea awe namba 1, lakini Changarawe yupo na Salula pia alikuwepo. Kwa ni magolikipa watatu ambao walikuwa wanaangaliwa sana kwenye kikosi cha Azam. Salula tayari Azam wameachana naye, na nafikiri pia inawezekana ikawa imechangia Azam FC kupata sababu nyingine ya kwenda kusign goalkeeper mwingine. Wao kwa kijana ambaye mwanzoni mwa season alikuwa hafikiriwi kabisa, alafu anaenda kwenye tournament hizi, mechi mbili za kwanza nafikiri alicheza vizuri, mechi ya jana pia mistake hiyo ambayo ameifanya kwa umri wake, kufanya mistake sio kitu kibaya, huwa zinamjenga pia mchezaji mchanga kama yeye.
Licha ya ushindi mnono mabao 4-1 dhidi ya Azam FC, kuna eneo ambalo mimi nimeona kwamba Singida Big Stars pia nako ni changamoto. Nakuja alafu nisikie pia na nyinyi maoni yenu mnasemaje. Foba tu peke yake mwenye makosa ya hapa na pale, tangalia makosa yapo na ndio maana kipigo ikawa ni kikubwa hicho. Lakini pia kwa Singida United tukubali pia na wao walikuwa Singida Big Stars pia na wao walikuwa wana makosa, that's why wakaruhusu hata hilo bao moja kufungwa.
Singida Big Stars.
Kule kabla hajaondoka kwenye eneo la Azam. Moja ya sehemu korofi sasa hivi kwa Azam ni eneo la goalkeeping. Ni kama ambavyo ilikuwa eneo la ufungaji striker. Walitumia gharama kubwa sana kuleta mastriker wengi kabla ya kuja kwa Dube. At least pressure ilishuka na sasa hivi unaona eneo lile limeimarika na magoli yanafungwa. Lakini sasa imetoka kwa washambuliaji, sasa hivi imehamia kwenye eneo la goalkeeping. Angalia tokea Manula ameondoka, magolikipa wamepita wengi, bajeti kubwa kubwa zimepita hapo. Ukiangalia kila msimu Azam anasajili golikipa anaondoka, anakuja golikipa huyu anaondoka. Kwa hiyo kama huyu anayekuja atatibu hilo tatizo, nadhani watakuwa wamesolve. Lakini Edo mara nyingi anasemaga maeneo ya eneo la golikipa, eneo mabeki ni maeneo ya wachezaji wa ndani. Lakini kwa Azam imekuwa ni tatizo ambalo inabidi watoke nje ya nchi kuweza kuchukua zile nafasi chache ambazo za wachezaji wa nje ambazo mara nyingi tumeona ni washambuliaji na viungo washambuliaji labda na viungo wakabaji wachache, lakini wao wamebidi waanzie golini. Kwa hiyo kama huyu aliyekuja atasolve sawa, lakini kama hatosolve pia budget itaendelea kuwa kubwa na wataendelea kuangalia katika ile eneo. Sijajua solution ni ipi kama huyu ambaye anakuja hatokizi vigezo, kwa sababu kwa Ahmada profaili yake tulijua kabisa eneo tatizo limeisha, lakini ndani ya muda mfupi tatizo limerudi. Alikuja yule ni Mganda nani yule?
Kigonya.
Kigonya naye alianza vizuri sana. Tukasema tatizo limeisha, baada ya muda fulani naye hivyo. Mapigano mechi saba nane za mwanzoni alikuwa on fire, baada ya muda mfupi tatizo likawa limerudi. Kwa hiyo eneo la scouting manake kwa Azam, eneo la goalkeeping wana kazi ya kufanya ili kuweza kuto kuruhusu magoli zaidi.
Aliyekuja anatajwa kwamba ni goalkeeper mzuri sana kule alikotoka. Sasa hilo ni yeye atakuja kuliprove baada ya kupata nafasi ya kuichezea timu ya soka ya Azam FC. Tupo kwenye kivumbi kwa hivi sasa. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na ukishia na sisi juu ya taarifa mbalimbali ambazo unazisikia hapa. Tunakukumbusha kucheza Chota Mihela kadri unavyoweza, ila umri wako uwe ni miaka 18 na kuendelea. Tunachezaje, Nasir Khalfan?
Hatua ni chache mno. Ingia kwenye menu ya malipo ya mtandao wako, then nenda kwenye eneo la kulipa bill. Namba ya kampuni ni 003004 bila kuacha nafasi. Kumbukumbu namba andika neno Mihela au nambari 889. Kiasi bado ni shilingi 1000.
Andika namba yako ya siri, ruhusu mwamala kutoka. Tuna milioni 2 hapa kwa ajili yako wewe msikilizaji wetu.
Mzigo huo uko kwa ajili yako. Endelea kucheza, cheza mara nyingi ili uwe katika nafasi nzuri sana ya kuibuka mshindi. Eneo ambalo mimi nilikuwa na ligusia na nikasema kwamba nimegundua kwamba kuna mapungufu ndani ya Singida Big Stars ni eneo la goalkeeping.
Oh. Mi sijui, lakini mi naona ni Haule cheza jana. Cheza vizuri sana.
Benedict Haule.
Mi nimependa game yake, timing yake, jinsi ambavyo anatokea mipira ambayo haipo kwenye goal line yake. Mimi nimependa game yake jana. Binafsi yangu.
Kwako na kwenye
Nimependa.
Game ya jana
kikosi unaanza naye namba 1.
Game ya jana nimependa.
overall goalkeeping
Yeah, ya kwake.
Ya Haule.
ya Singida Big Star golini.
Overall sio nzuri hata kwake yeye binafsi. Mimi kuna kipindi aliwahi kuwa Azam, alafu kuna kauli kidogo niliitumia kwake. Kidogo haikuwa nzuri. Yaani ashawahi kuwa na hizo, ana hizo mistake. Lakini kwa
Wewe jana hujaona mistake yoyote ya goalkeeper huyo?
binafsi yake goalkeeper Haule jana, mimi nimeona akacheza vizuri sana.
Na Haule na Metacha.
Metacha
Wote wako timu moja.
Sasa hapa yani kila mmoja angekuwa kocha ndo angeangalia kati ya Metacha pamoja na Benedict, nani ambaye utaanza naye?
Kwa sababu alianza Metacha kikosi cha kwanza akawa na mistakes nyingi.
Eh.
Na kuna takwimu hapa amenitumia kocha Abel katika mechi 8 zilizo ambazo amecheza Haule akiwa na Singida kwenye ligi ya NBC dakika 720 ameruhusu goli 5 na clean sheet 4. Kwa hiyo katika mechi 8 maana yake mechi 4
Mechi 9 hizo maana.
mechi 8 ameruhusu goli 5.
Mechi 5.
Yeah, kwa hiyo ana clean sheet 4 katika mechi 8. Maana yake mechi 4 ameruhusu goli, mechi 4 hajaruhusu magoli.
Kiwango bora kwako unaona kwa takwimu hizo, na
Kwa mechi ya jana.
Kwa mechi ya mechi ya jana kwa nafikiri alicheza vizuri.
tukianzia kwa mechi ya jana kwako.
Hata goli lenyewe ambalo amefungwa nafikiri ni center back alikosea, alitaka kupiga mpira hivi kaukosa, nafikiri hakuna namna nyingine yoyote ambayo angefanya Haule. Na unamsifu Sopu jinsi gani alivyokuwa bado yuko alive, yuko active kwenye eneo lile la kupigia penalty. Lakini overall kwa magolikipa wa Singida nafikiri hawajapishana sana. Na hata ukichukua viwango vyao vya msimu uliopita nafikiri Metacha alikuwa na clean sheet kama 8 au 10 hivi nafika 8 au kama 10 something. And then Abakari Komen alikuwa na msimu mzuri sana ndani ya Geita. Sana, yani alikuwa ukiniambia mimi ningesema nitaje kikosi cha wachezaji wazawa waliofanya vizuri msimu uliopita, kwangu mimi golini ningemweka Abakari Komen, jinsi gani alivyokuwa anacheza Geita. Lakini alipokuja Singida nafikiri mechi ambayo ilimweka under pressure sana ile mechi aliyocheza na Simba.
Simba.
Yeah, ile cross aliyoipiga Peter Banda, alafu yeah, alimesa hapo vibaya mno na Simba wakasawazisha.
Banda.
Vinginevyo ulikuwa unaona kama vile Singida wanakusanya alama zote tatu. Kwa baada ya pale naona tena ni kama vile hakuwa sawa kichwani, anafanya makosa tena mengine mabaya sana na cost, yes.
Kuna mechi nyingine na Coast.
Kwa hiyo yeah, kwa yani ni kama vile sasa hivi Ansi pamoja na
Goli zote mbili.
Yule wa Mbeya City wa zamani.
Matias Lule.
Matias Lule, yani watakuwa wanakaa akitaka kupanga kikosi asema alitokuwa bomu leo hapa. Yani ni kama vile wana wasiwasi nani na nani acheze, nani na nani acheze.
Yeah.
Kwa ni wao wenyewe magolikipa watatu, ni mmoja atokee alafu afanye pa mimi ndo namsha hii jezi ni ya kwangu. Kwa sababu ukipata golikipa anaye perform vizuri ni mara chache sana kuona makocha wanabadili. Hiyo ni nafasi ambayo ukimpata namba 1 anayecheza vizuri ni ngumu sana kuibadilisha. Yaani watabadilisha winga wa kulia, wa kushoto, center forward, sijui kiungo nini. Lakini golikipa ni sehemu ambayo iko sensitive sana. Ukimpata yule ambaye anadaka vizuri, maana yake hawezi kubadilisha tena. Lakini ukiona sasa hivi Ansi mara Haule, mara Metacha, mara Bakari, maana yake hana uhakika na wale wote watatu. Kitu ambacho hata magolikipa nao wanaelewa, wanajua kabisa kocha akipata mtu mmoja habadilishi. Kwa hiyo ni wao ni kumshawishi Ansi kwamba mimi jezi sasa ndo siiachii.
Kwa hiyo kwa kiwango ambacho tumekiona jana kwa Haule, mnaona kabisa pengine mwalimu tutarajie kumwona pengine katika mechi inayokuja ambayo itakuwa ni ya fainali sasa, Haule atakaa katika milingoti mitatu.
Ya, kuna uwezekano kama Vangeli alivyosema, ni na magolikipa watatu ambao kuna uhakika yupi anaweza kaanza. Lakini huyu mashindano yote kacheza.
Ule.
Tokea mechi ya kwanza amecheza ule. Kwa hiyo anaweza kana akamalizia fainali yake basi wakapata wanachodeserve.
Na amecheza vizuri.
Na amecheza vizuri. Sawa, mwanamichezo
Amecheza vizuri Mapinduzi.
Amecheza
Vizuri
kwenye
Mapinduzi Cup.
Lakini
Kwenye ligi.
Zipo mechi pia ambazo amecheza vizuri.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu mimi nikijaribu kuangalia jinsi usajili wanaofanya Singida Big Stars na jinsi wanavyoijenga timu yao.
Kipazo hiki hapa.
Moja kati ya eneo ambalo nadhani Singida wakati wanajenga timu yao katika maeneo yote, eneo ambalo inabidi walitazame sana katika jicho la tatu ni eneo la goalkeeping. Hayo ni ya kuhusiana na michuano ya Kombe la Mapinduzi, mechi ya jana ya kwanza ya nusu fainali ya michuano hii ambayo inatimua vumbi kwenye uwanja wa Amani. Leo tuna